Kwamba huyu mwendesha pikipiki alikuwa anatoka maeneo ya Afrikana anapandisha hapa Mbuyuni. Kwa hiyo ghafla huyu mtu aliyegongwa, huyu dada, akawa anakatiza barabarani. Kwa hiyo akashindwa kumkwepa, akamgonga na yeye ndo ajali ikatokea. Kwa hiyo wote wameumia. Waendesha pikipiki wachukue tahadhari wanapoendesha vyombo vyao hivi, kwa sababu bila hivyo ajali itakuwa zinatokea kila mara.
Dereva wa pikipiki alikuwa katika mwendo ambao ni spidi, na yule mtembea kwa miguu hakuangalia usalama wa barabara, yeye alivuka na kimbia. Kwa hiyo na yule dereva wa pikipiki ameona ni kitu ghafla kimetokea barabarani, kwa hiyo ikabidi kama amemgonga, kadondoka wote chini.
Ina maana kwamba watu hawajapata elimu, kwa sababu kuna saa watu wa barabara wanaziba huku, wanaziba huku. Kwanza hiyo inawachanganya madereva. Pili, watu wajue sasa hii barabara imeanza kutumika kote kuwili. Ndio maana huyo mama alipovuka pale palimchanganya. Na yule kijana wa pikipiki naye alijiachia kwa sababu barabara inamruhusu kujiachia. Kwa hiyo mimi naona ndio hilo kutolewa elimu kwamba hii barabara sasa imeanza kutumika. Kwa hiyo watu wapate elimu wakati wanapovuka, wavuke kama ni barabara mbili, sio barabara moja tena.